Ungeniua tu.
NDIZAA,
Abe?
tulia nikusaidie.
Wewe nani?
Nataka nikusaidie, lakini kwa sharti moja tu. Je, uko tayari?
Nisikie kwanza NDIZAA, nipe nafasi hata kidogo tu ya kuongea na wewe. NDIZAA.
Nikusikilize nini?
NDIZAA, nisikilize basi.
Umesahau? Wewe ulinifanya mimi nisione. Wewe ulinifanya mimi niwe kipofu. Afu leo hii unaniambia nikusamee kwa lipi?
NDIZAA, natambua kwamba nimekosea. Na ukumbuke kwamba makosa tumwambie binadamu na si wanyama. Unatambua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe NDIZAA. NDIZAA mpenzi wangu, nisamee. Naomba nisamee basi.
Sikutaki, sikutaki na wala sikuhitaji.
NDIZAA! NDIZAA!
Vipi?
Yaani hata sielewi Chiwelu.
Kwani kimetokea nini Machata?
NDIZAA.
NDIZAA amefanyaje?
Yaani kila ninapojaribu kumwomba msamaha NDIZAA hanielewi kabisa yani.
Kwani umekutana na NDIZAA leo?
Yaani hivi ninavyoongea na wewe, nimekutana hapo bondeni na kanisukuma nimeanguka kama gari bovu.
Sasa ulikuwa unataka nikusaidieje Machata?
Chiwelu, wewe na NDIZAA ni marafiki. Na chochote utakachomwambia NDIZAA atafanya. Naomba unisaidie kuniombea msamaha.
Machata, kama wewe mwenyewe umeshindwa kuongea na hivi unahisi kweli mimi nikimfuata atanielewa?
Nisaidie wewe Chiwelu.
Basi sawa, karibu ndani.
Chiwelu, sina hata muda wa kukaa hapa. Hapa nilipo nimeshavurugwa, kichwa hakifanyi kazi kabisa hapa. Ngoja nirudi tu nyumbani.
Sawa, pole. Basi ngoja niingize ndizi zangu hapa, nitamfuata muda sio mrefu.
Nashukuru sana Chiwelu. Kama ukifanikiwa kuongea na NDIZAA na akanielewa, kuna zawadi nzuri na kuandalia.
NDIZAA.
Ha, Chiwelu, mambo?
Vipi? Poa.
Karibu.
Asante. Habari yako NDIZAA?
Salama, mzima?
Mzima.
Naweza kuongea na wewe mara moja?
Nipe dakika moja tu, nataka niongee na shoga yangu hapa. Mara moja tu. Chiweru, niambie.
Yaani hivi unavyoniona nimetoka zangu shamba. Nafika tu nyumbani ile natua ndizi. Machata huyu hapa.
Machata?
Ndiyo.
Alifuata nini nyumbani kwenu?
Kanifuata nyumbani nakwambia shoga yangu. Kaja kuniambia umemfurumusha kule, umemsukuma kadondoka kama gari bovu. NDIZAA, kwa nini unafanya hivyo lakini?
Chiweru, alichoongea ni kweli. Lakini hata wewe unajua fika ambacho alinifanyia Machata. Eti saizi anakuja kuniomba msamaha kirahisi kweli?
Hata kama NDIZAA, mtu katambua kosa lake, kaja kukuomba msamaha, kwa nini usimpe nafasi? Hakuna kosa ambalo haliwezi kusamehewa NDIZAA.
Chiweru, unajua fika mimi Machata nampenda. Lakini kwa hiki ambacho alinifanyia, moyo wangu ni mgumu.
Sikiza nikwambie shoga yangu, hebu kaa jifikirie vizuri. Kama kakufata mwenyewe na amekiri kwamba alikosea, kwa nini usimpe nafasi kwa mara nyingine NDIZAA?
Sawa, nitafikiria.
Sikiliza.
Subiri kwanza. Huyu mkaka nimemsubirisha. Ha? Huyu kaka enda. Jamani. Kwani kaenda wapi? Si alikaa hapa huyu kaka?
Kwani ni nani huyu?
Huyu kaka mwenyewe hata simjui shoga yangu. Kwanza ndo namuona leo.
Au mfahamu?
Simjui.
Haya, basi sawa, mimi nikuache maana hata sijapika.
Sawa, hata mimi mwenyewe nataka niende kwa shangazi nikabebe kuni shoga.
Hamna shida.
Haya, baadaye.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda mwenzako, nakupenda.
Machata mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikueleze.
Kitu gani hicho?
Kuna mtu ananisumbua sana. Na huyo mtu sielewi ana lengo gani na mimi. Yaani nikikutana naye kuna vitu anaviongelea. Yaani ni vitu ambavyo yani kimafumbo sielewi na sielewi ana lengo gani na mimi.
Huyo mtu ni mwanamke au mwanaume?
Ni mwanaume.
Ni wa hapa hapa kijijini kwetu?
Hapana, sio hapa kijijini. Siku ya kwanza kumuona kabisa huyo mtu nilimuona ndotoni.
Isije kama mambo ya kishirikina. Si unajua tena mambo ya kijijini kwetu hapa. Mauzauza kila leo.
Hata sielewi. Ndio maana nimeamua nikushirikishe ili tujue tunafanyaje.
Ndiza. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Naahidi kukulinda. Hakuna lolote baya litakalokukuta. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Na vipi kuhusu swala la shangazi? Ulishaongea naye?
Shangazi nimeongea naye.
Ehe, kakwambieje?
Kasema tusubiri baada ya siku mbili hizi hizi.
Ah, siku mbili? Nyingi sana hizo.
Usiwe na haraka. Mvumilivu hula mbivu.
Sawa, hamna shida.
Ndiza huko kumbe.
Nipo pole.
Anipokea.
Pole shangazi.
Asante. Mwanangu.
Be.
Nimeamini mwanangu, nilichokiona kule mtoni. Yaani yule mwanaume hafai, hafai, hafai. Msikitini wala kanisani.
Nani Machata?
Mumeo Machata.
Kwani kafanya nini?
Nimemkuta na mwanamke mwingine kule.
Nini?
Huyo huyo mume wako Machata. Nilipoamua kwamba nitulie nyumbani. Tulia mwanangu.
Wapi?
Tulia, tulia, Mtoni.
Wapi shangazi, wapi? Shangazi mimi nakuja.
Lione kaa jinga vile. Rudi huko wewe.
Huko umetoka wapi huko?
Mimi nitoka kwa kina Juma Selemani huko chini.
Si shangazi umekula mwanamke wewe?
Mimi?
Ndio wewe.
Kani kuna mwanamke mimi?
Wewe si ndo Machata au?
Mimi huyu? Ha, huyo mwanamke yuko wapi? Alikutana naye mimi yuko wapi huyo mwanamke? Unasema na mwanamke. Ah, yuko wapi? Ah, eh. Yuko wapi? Na mwanamke hapo?
Kuna kuniambia shangazi ni mwongo?
Sasa kama ni mkweli shangazi yako, si ungeniona na huyo mwanamke yuko wapi?
Hivi unajua mapenzi yanauma?
Najua haswa kama anauma. Kila siku nakwambia kusikiza maneno ya watu sio mazuri, watakuja kutugombanisha.
Yaani mimi kunirusha wewe juu nimetoka huko nakimbia nusu nivunjike miguu.
Na mimi ulivyoona unanipigia kelele, mtakuja kutuangusha na pressure jamani. Sisi wengine sasa hivi ndio hivyo jamani. Mbona hivyo? Ah, jamani. Ah. Nakupenda wewe mama, eh? Tumetoka mbali mimi na wewe, eh?
Aka bwana.
Sasa kwa hiyo inakuwaje?
Inakuwaje nini?
Sio siku nyingi mwenzio, siku nyingi hatujaonana, sio?
Tatizo wewe ni mkorofi, nikija nyumbani kwako unanipiga.
Ah, mimi sasa hivi nishaacha, mimi sasa hivi sikupigi tena. Ukorofi mimi nishaacha sasa hivi. Kwa mimi nataka nianze kusali mimi sasa hivi. Unanicheka tena.
Wewe huyo?
Ndio.
Wewe kusali. Sijui.
Hujanijibu lakini unakuja uji.
Ah, takuja kesho.
Haya.
Haya, subiri maana huko nyumbani nimeshangaza hajatoa hata kuni, yani nimekimbia tu mimi naondoka.
Na mimi naenda huko juu. Wajinga ndio waliwao. Mimi ndo Machata. Mimi ndo Machata.
Usiniogope. Usiniogope NDIZAA. Mbona unaniogopa? Lakini mbona mimi sio mbaya kwako? Usiniogope. Mimi sio mbaya kwako. NDIZAA, ina maana umenisahau?
Kama nilikuona ndotoni.
Ni kweli, lakini mbona unaniogopa sasa?
Ni usiku.
Mimi nipo na wewe muda wote. Mimi nipo nyuma yako, lakini pia nipo mbele yako. Nipo kulia na kushoto kwako. Niko na wewe kila wakati. Kuna sehemu nataka tukutane kwa ajili ya kuongea.
Shoga zangu, sasa sikilizeni. Hapa ndipo tupokubaliana tukutane. Sasa nyie kajificheni pale, akija tu mtamuona.
Haya, hamna shida. Basi tuende.
Kitola, mbona hivyo? Alafu mnatokea mlimani, mnatokea hapo mnanishtua mimi.
Nimetoka huko juu.
Sawa, kwa msituni au ulifuata nini?
Nilikuwa napita.
Haya, umefika unaruka. Je, ningekuwa na pressure ningeanguka hapa?
Kawaida tu.
Ha! Yule si Kitola yule?
Ni Kitola.
Ha! Afu Ndiza huyu anatuchanganya sisi ujue huyu. Kutusumbua kule kote Kitola huyu jamani nyie. Em twende. Yaani kutusumbua kote kumbe ni Kitola.
Shoga yangu si wa kijijini kwetu huyu.
We Mori. Mbona matatizo eti?
Atakuwa mchanganya, ana uchizi wa akili apeleke Mirembe huyu. Sio hivi hivi.
We Ndiza wewe. Yaani kweli kututoa kule kote tumetoka kule tunakuja kumwangalia Kitola. Yaani umenichosha leo wewe. Umenitolea mpya shoga yangu. Kwa tumekuja kumshangaa Kitola. Ndio mtu ambao umjui.
Mama kutufurahisha leo.
Mori ni mtu. We Ndiza. Vipi tunakuita tuondoke, mbona umekaa?
Yule Kitola alikuwa ndo mwenyewe jamani.
Kitola?
Ndio. Alikuwa sio Kitola.
Hem twende bwana. Mori hem twende. Hem twende. Alikuwa sio Kitola na wakati tumemwona Kitola.
Umeona eh? Nilivyoenda kule. Nilikuwa mimi, Morin na Chiwelo. Basi mimi nilikuwa nimekaa pale namsubiria yule kaka tokee. Wakati huo Morin na Chiwelo walikuwa wamejificha pembeni. Cha kushangaza sasa, jamani, si akatokea Kitola. Morin na Chiwelo waliniona mimi muongo, wakaamua kuondoka na kuniacha mimi pale. Ile wanaondoka tu, Kitola si akabadilika kama yule mkaka. Machaka, niliogopa. Yaani moyo wangu ulishtuka. Yaani hata mwenyewe, yaani nilijiona sio mimi. Yaani cha kushangaza yule mkaka alinilaumu, alilaumu.
Hadi mimi nikashindwa kujieleza. Yaani alilaumu. Mwisho akaondoka, na alivyoondoka, yaani ameondoka tu ghafla, hayupo.
Nilikwambia mimi. Wewe unakwambishi. Haya masuala haya mauzauza sio bure. Hivi ninavyokuambia hivi. Kesho asubuhi mguu wako, mguu wangu kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio, kwa mganga.
Kwa mganga tufanye nini?
Nisikilize mimi. Kwa mganga lazima tuende.
Sawa.
Lakini sasa kwa sharti shangazi sitaki ajue.
Shangazi nisimwambie?
Wewe unafikiri vitu vinavyoongea hivi na nini vidogo hivi? Mara sisi katokea Kitola, mara si kafanya nini? Ili swala mimi nimekataa. Kesho kwa mganga.
Mimi nimekuelewa. Kwa sasa unaenda wapi?
Mimi niache bwana, kwa shavurugwa mimi sasa hivi.
Eti mmepanga kuniendea kwa mganga. Mmepanga kuniendea kwa mganga. Unadhani ni rahisi? Unadhani ni rahisi kufanikisha hicho unachokifikiria? Kama mimi sijazaliwa kwenye falme za majini, falme za madarwesh, utafanikiwa. Lakini kama mimi nimezaliwa kwenye falme za majini, hamtafanikiwa. Hamtafanikiwa. Mwambie mchumba wako bandia asisubutu, asijaribu. Toka! Toka!
Ndiza. Ndiza.
Karibu.
Asante, za asubuhi.
Salama.
Vipi? Shangazi yupo huko ndani?
Hayupo.
Nimekufuata, twende.
Wapi?
Si kwa mganga, si tulikuwa tumeongea toka jana wewe.
Kwa mganga?
Ndio.
Mimi siendi.
Umeshaanza maneno yako. Umeshaanza unataka kunivuruga sasa hizi. Wewe tumeongea toka jana, tumekubaliana kwamba leo tunaenda kwa mganga, afu sasa unaambia kwamba uendi. Ina maana wewe unalizika sana hii hali ambayo inakutokea.
Machata, ili swala la kwenda kwa mganga, wewe achana nalo tu. Na itakuja kukugharimu sana.
Niacha nao kivipi? Wewe unaongea maneno gani hayo? Alafu sikiza nikwambie, unajua kwamba mimi nakupenda, alafu unaenda kuniletea mambo sasa hizi maneno mara sio niachane nao si fanya nini? Mimi sikuelewi, tuondoke.
Kwa mganga utaenda wewe, ila mimi siendi. Ila tu ungekuwa na akili vizuri, ungenisikiza mimi. Kwa mganga usiende, Machata.
Kwa hiyo siku hizi sina akili kumbe siku hizi.
Yaani kukufuata wewe kwamba twende kwa mganga leo nakuwa sina akili.
Mimi siendi.
Aha. Kumbe ndo michezo yako. Wewe. Sasa nakwambieje, mimi naenda. Na kama kuna michezo yoyote ambayo umeipanga kunifanyia mimi, hapo umekwama. Mimi naenda. Na narudi na majibu yote sasa.
Unamtafuta mganga?
Ndio, naomba unisaidie.
Umenipata. Ongea shida yako.
Samahani mganga. Mimi kuna mwanamke mmoja ambaye napendana naye sana. Lakini kuna kiumbe mmoja wa ajabu ambaye anataka nitenganishe naye. Naomba unisaidie kwa hilo.
Umesahau kuwa ulimtengenezea upofu? Unampendaje mtu ambaye kila siku unamfanyia manyanyaso? Sikia, huwezi kumpata tena, kwani ameshaingia mkataba na mwanaume mwingine.
Konde lile lile. Konde lile lile.
Mwana nsuri ya mpanya bantu bateba kulukunyavu. Langa na isuya. Isuya mwana wa wana. Toka!
Nisaidie mganga.
Toka kama sijaguza kuwa kuku.
Nisaidie mganga. Toka!
Shemeji vipi?
Yaani shemeji, mambo yakutana nayo huko. Wewe acha tu, Mungu ndiye anayejua.
Kwani Kimetokea nini? Umetoka wapi sasa hivi?
Kwa mganga.
Kwa mganga? Kufanyaje?
Tulikuwa tumekubaliana twende kwa mganga na NDIZAA kwa ajili ya matatizo yake. Lakini mambo niliyokutana nayo huko, Mungu mwenyewe ndiye anayejua.
Kwani NDIZAA yuko wapi?
Nilikuwa nimemwacha nyumbani kwao. Mimi hapa nilikuwa nimeenda mwenyewe.
Tatizo ni moja tu. Mimi najua unampenda sana NDIZAA shemeji. Lakini kumbuka vitu ambavyo ulishawahi kumfanyia. Ulishamtia upofu, ulikuwa uishi kumpiga. Umemnyanyasa sana rafiki yangu. Aya, sasa ndo madhara yake. Sasa hivi unahangaika na NDIZAA. Wewe Matata.
NDIZAA, njoo. NDIZAA, mimi nakupenda sana. Na hata wazazi wangu wanakupenda pia sana. Leo nataka nikuonyeshe. Usiniogope. Usiniogope NDIZAA.
Sikia Macheta, nikwambie kitu. Mi sio kama sikupendi, nakupenda sana. Lakini wewe kuwa na mimi hadi uachane na huyo mkeo. Ukiachana naye tu nitakupa raha zote. Yaani hizi ninazokupa sio kitu. Yaani nitakupa hadi nikupe tena.
Zai, hivi unataka niongee nini ili uweze kunielewa? Mara nyingi nimekuwa nikikwambia maneno haya na leo narudia tena. Haina maana mimi kuwa na yule mwanamke kwamba eti mimi nampenda sana. Hapana. Ila yeye ndo anayeng'ang'ania mimi. Na mimi mapenzi yangu yote yapo kwako.
Hivi unasadiki hayo maneno yako ni ya kweli?
Zai, mimi sikuongopei. Zai, mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda wewe. Amini maneno yangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Narudia tena. Hii ni kazi ndogo sana kwangu.
Kwa hiyo utafanya nini?
Safari hii namtengenezea bonge moja ya tukio. Pindi nitakapolifanya hata kuja kusahau katika maisha yake yote.
Haya, tusubiri tuone.
Subiri tu. Hii ni picha naenda kulianzisha.
Twende wapi mume wangu?
Tushafika tayari. Kwani shida yako nini?
Mimi nimechoka.
Ni hapo mbele tu hapo. Ndio nikuonyeshe. Mami. Simuona kule?
Kule?
Eh.
Sasa mbona mlima kule mume wangu kule? Nini bwana? Machete! Machete mume wangu! Machete mume wangu! Sioni! Mama nakuchukia. Kwa nini umenifanyia hivi?
Pumbavu mmoja wewe.
Machete!
Na hiyo ndio dawa yako.
Machete!
Ushaniharibia mambo yangu mengi sana wewe mwanamke.
Machete!
Puuzi mmoja wewe.
Machete! Machete! Sibanga ni watu.
NDIZAA. Lakini kwa sharti moja tu. Je, uko tayari?
Ndio.
Ni kweli unamchukia Machata?
Ndio.
Na nikikusaidia macho yako ukaona, utanipenda kama ninavyokupenda mimi?
Ndio.
Hayo ni machache tu, lakini hata yule rafiki yako Mwalimu alishawahi kukusaliti mara kadhaa. Binadamu wepesi sana kusahau, lakini sisi majini ni ngumu sana kusahau, na hasa kuvunja ahadi zetu. Tunaweza kutunza ahadi kadumu hata miaka 1000. Je, ningelikuacha na upofu, angekupenda tena? Je, unahisi nini kingetokea? Siku moja ukikubali kuja kuishi kwenye kasri, kwenye falme, utafurahia maisha sana. Sintokutesa, Na wala sintakudharau, sintakuumiza. NDIZAA, unapenda nikupe zawadi? Imekupendeza sana. Nenda, lakini utakapohitaji kuniona tena utaniita mara tatu, huku ukiwa umeshikilia hiko kidani, nami nitakuja tena kwa wakati. Hita namoga namoga. Nenda NDIZAA, namoga. Nenda namoga namoga.
Unakwenda duniani kufanya nini?
Ninakwenda kumsaidia binti NDIZAA baba.
Umeanza lini tabia ya kusaidia binadamu?
Baba, yule binti anateseka sana.
Machata, Morin, siamini macho yangu. Mmependeza sana. Endeleeni.
Yeah, yeah.
Karibu, karibuni, karibuni wanangu. Hii ndio himaya yetu mama yangu, hii ndio himaya yako sasa. Wewe ndio malkia wa himaya hii. Karibu sana. Ah, nendeni, nendeni, nendeni.
Kapunga, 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 kapunga.